Ndoto. Nimeota ndoto mbaya sana.
Umeota kitu gani?
Nimeota kuna mtu amevaa nguo za ajabu. Alafu mkononi mwake ameshika mchi. Alikuwa anataka kulitwanga tumbo langu.
Huyo mtu umemtambua? Au ni mimi?
Eh. Wewe umejuaje?
Hiyo ni ndoto. Ipuuzie.
Nilikuona pale, moyo ukasema, wewe ndio jibu la maneno niliyokosa. Tabasamu lako tu limenitulia, kila ukinipita dunia inazimia. Usiende mbali, baki hapa nami, nipe mikono yako nisahau zamani, na nikikushika muda usisimame, tayari nimechagua wewe, usiondoke.
We Sasha. Sasha.
Moyo wako tu
Wewe vipi? Unaumwa?
Ni uchovu tu.
Sasa unalalaje hapo? Milango hujafunga hii. Eh? Mimi nimekuja mpaka hapo, nimeingia ndani humo. Sasa kama angekuwa ni mwizi kashaiba ndani humo. Wakati mwingine ulale basi ndani, sikae hapa. Shika. We vipi, Sancho alikuja?
Kasancho hajaja.
Sawa. Sasa kama akifika mwambie anicheki.
kwenye sauti yako
Sawa.
Umeelewa? Sawa poa.
nasikia amani
Ula ukala ndani.
Sawa.
kama mvua laini juu ya ardhi kavu. Ukinichekea ninapotea kabisa, kila neno lako linani
Ah, Kaniki yuko wapi?
Kasancho, hata salamu.
Ah, wewe nijibu, Kaniki yuko wapi?
Kaka katoka, labda nikupe funguo umsubiri.
Moyo wangu umefanya kaelekea wapi?
Kaenda hivi.
Ngoja nimuwahi asiye kanisaliti jamani. Ah!
We Kasancho, Kasancho. Jamani. Makubwa.
Unaitwa Mu Abdalla?
Ndio mimi.
Nipo hapa nahitaji kujua sababu iliyopelekea kifo cha Radhia Asmani.
Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni polisi?
Hapana, mimi ni mume wake.
Lakini blaza, mimi sijui chochote. Sijui chochote mimi.
Mu, relax. Ninachohitaji ni ukweli kutoka kwako na si kingine.
Lakini kaka, mimi sijui chochote. Nilikuwa kwenye utafutaji wangu wa riziki.
Lakini ghafla nimemuona binti alikuwa na ujauzito huku anaugulia maumivu. Mimi nikaamua kumsaidia. Ina maana mimi msaada wangu ni kama Feruzi, wema wangu umeniponza. Mimi nimeamua kumsaidia tu blaza.
Jua kwamba ukweli wako ndio utakuweka huru. Kumbuka pia yule ni mke wangu. Hivyo basi naomba ushirikiano katika hili.
Blaza, ulikuwa unahitaji ushirikiano gani? Hali ya kwamba mimi ushirikiano wako nishakupatia. Ulikuwa unahitaji ushirikiano gani? Ina maana mimi nimefanya kosa kumsaidia yule dada?
Okay. Unaweza ukanipeleka eneo la tukio?
Bado sina fadhali, safari yangu bado ngumu, mwenzako gali misiendi, sijapataga fundi, yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisijua hata wikendi, nalia kama bundi. Sa vipi wamekunyamazisha wenye naso wenye jeuri, mimi sikukuridhisha, amnazo yani sifuri, na namba umebadilisha, Insta DP kuna kivuli. Hivi unanifundisha au unanionyesha kiburi? Miwa kujimaliza, mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana
Muda mwingine jitahidi basi hata maji yawe ya moto.
Ya moto wa kazi gani? Hivi ya baridi ndo mazuri, unapata stimulate mwili. Wewe unaona kabisa.
Yaani kila siku ya maaba angekuwa hivi hivi. Hey, hapa mlangoni mwa ningekuwa CNA.
Hamna bwana. Oh, nijui. Au unasemea hapa tu. Hayo mengine mbona unasemei?
Yapi?
Si hayo ya ndani.
Hey, hebu niache.
Kwenye bedi mbona unazungumzia? Kofi moja la uchache.
Wewe unapenda umbea wewe. Yaani nikwambie kitu mpenzi wangu. Haya mahaba yote sasa hivi hapa. Tukishapata watoto nadhani mahaba yanakuwepo tena. Mapenzi yote unaelekezea kwa watoto.
Ehe. Sasa hapo kwenye watoto hapo. Mpenzi wangu, Mungu akakujalia ukanishikia kamimba vizuri nataka wewe wa kiume.
Ah, wa kike bana.
Oh, wa kike wapi bwana? Mimi nataka mwanaume kama
hivi. Unajua wanawake sasa hivi unaona rais wa kike. Wanawake sasa hivi wana akili.
Sasa shida wanawake watalipa mtihani. Unajua kidume kwa kama mimi
basi tufanye tumalize utatu mapacha kike na wa kike.
Hapo sawa sasa.
Hapo nimeongea. Na mafuta napakwa.
Itabidi tujibidiishe sasa.
Sawa.
Tuwatafute vizuri sana.
Akitokea inshallah.
Sasa ikitokea mimi ndo namhitaji sasa, ikitokea vitu wewe maabao ungepataje? Mtoto wa Tanga.
Kwa hiyo unanifanya kama nzoza zoza ili nikubebee.
Sasa kumbe ni hivi.
Baki hapa nami, nipe mikono yako, nisahau zamani, na nikikushika muda usisimame, tayari nimechagua wewe, usiondoke. Moyo wako tu ndio nataka, moyo wako tu usininyime.
Ndo hapa mkuu.
Na wakati ulipokuwa unamsaidia hakukuwa na mtu yoyote zaidi yako?
Kuna mtu alikuwa anachungulia.
Unamjua?
Hapana, simfahamu, lakini nikimuona sura yake nitaitambua.
Okay, sawa.
Yeah, yeah. Oh.
Majose, mambo?
Poa, vipi?
Poa, nataka viungo.
Viungo gani?
Viazi vya 300.
Ehe, na nini my dear?
Nyanya za mchuzi.
Za shilingi ngapi kipenzi?
300.
Ehe.
Sina familia kubwa sana.
Haina shida my dear. Kuna bibi peke yake?
Kuna mpenzi. Nyanya za 300. Kapike sotojo leo.
Mwanamke sotojo dada. Ehe.
Pate kunukia nukia. Hoho na
Saliti ufanya ukawa haitoshi wewe, Kachukua marafiki na wanangu, kapita nao. Siwezi mama, siwezi, bora tuachane. Painful, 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 misiponi. Painful, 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 misiponi.
Binti, uko sawa?
Eh, niko sawa.
Najua wewe ni mjamzito.
Ndio, wewe umejuaje?
Kuna kitu hakiko sawa mwilini mwako.
We mama, haunijui sikujui. Tumekutana tu barabarani, unaanza kuniambia kuna kitu hakipo sawa. Wewe ni nani wa kufuatilia maisha yangu?
Samahani binti yangu, ila usipaniki, sio kwa ubaya.
We mama mwanga nini?
Binti, mimi si sana mamako, unawezaje kunitukana maneno kama hayo mazito eh?
Nikuulize wewe, na wewe unawezaje kumsimamisha mtu ambaye haumjui na kumuuliza kuhusu undani wake? Mama, nikome.
Siwezi, bora tuachane. Painful, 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 misiponi.
Ulikuwa unaenda wapi? Nakuuliza wewe, huku ulikuwa unaenda wapi kama sio kunichiti?
Lishakuwa tatizo hili.
Unafikiri dogo kubwa tu ndio unijibu?
Nimetoka nyumbani, nilikuwa nakutafuta wewe.
Anyway, tuachane na hayo. Vipi kuhusu jibu langu?
Sancho, hivi unajua unanikwaza sana. Laiti ungejua hizi shida nazozipitia ndugu yangu, singefanya upuzi uliofanya. Yaani ungenisikiza mimi ninachokwambia, yote singetokea haya Sancho. Kwa kitu unachokifanya huoni haya? Eh? Hivi kweli hicho kikanzu chako na hizo ndevu zako kweli walikuwa kunitongoza mimi wewe? Wewe fikiri jamii na kuchukuliaje?
Hivi Kaniki, wewe ina maana kukaa kote mimi na wewe, hizi ndevu zangu haujazizoea tu? Basi sawa, kama shida ni ndevu baba, mimi nitanyoa. Nitazinyoa hizi ndevu kwa ajili yako.
Sancho, lengo la mimi kukutafuta wewe, nataka nikusaidie. Hiyo situation ulikuwa nayo sio nzuri. Ni hivi, leo nataka uje nyumbani usiku.
Wewe Kaniki, unasema kweli? Mimi nitakuja, lakini hata sasa hivi ukisema twende wote sawa tu, sababu mimi niko free.
Acha ujinga basi. Nimekwambia sasa hivi kafanye mambo yako, usiku ndo uje tena nikusaidie. Sio tena kufanya ujinga unaofikiria wewe. Wewe vipi bwana?
Sawa, nitakuja. Kaniki,
Sancho nitakupiga. Sancho unafanya nini sasa? Ushenzi gani unaofanya huo? Unamchumu nani?
Basi jamani, hata wewe unajaribu kuwa kwa romantic siku moja moja.
Mefuata wenye nazo, niona hamnazo.
Mungu.
Sina maisha, sina nyumba, lofa wako.
Na mimi sina kapuku, umeniacha mimi, moyo wangu na dukuduku, siamini naleta ufanya ukaona itoshi, wewe kachukua marafiki na wanangu, kapita nao, leo siwezi mama, siwezi, bora tuachane. Painful, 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 isiponi. Painful,